Tumeona huyu rais ameenda pale kuleta Vision 2060. Sisi watu ya Kenya hatutaki vision, tunataka vitendo. Mambo ya ndoto hatutaki. Mtu akitaka kuota ataota kwake, si ndio? Sisi tunataka vitendo. Hapa Nyandarua aliahidi barabara mingi sana, hii ya kutoka Murungaru kwenda Tarasha pale kwa Kimathi, bibi ya Kimathi, barabara zote zimesimama. Kuna barabara amejenga? Watu ya Nyandarua wanataka ujenge barabara. Hawezi goja hii barabara mpaka 2060, ni mbali sana. Tukiingia mambo ya kilimo, mambo ya GMR, Guaranteed Minimum Return, tulikuwa tumekubaliana na William Ruto kabla hajachaguliwa. Na hapa Nyandarua tulifanya economic forum, tukakubaliana mambo ya viazi, mambo ya carrots, mambo ya barabara ya kupeleka vyakula sokoni. Hakuna kitu imetimizwa. Sasa uchaguzi umebaki mwaka mmoja, unaambia sisi ati tuanze mambo ya vision ya 2060. Na hiyo maneno hatuwezi kubali. Ukiangalia mambo ya miwa pale katika magharibi, kabla William Ruto kuingia kwa ofisi, 1 ton ya cane ilikuwa 6,500. Sasa imeteremshwa mpaka 5,000. Wakulima pale magharibi wanalia. Hao wakulima hawataki mambo ya Vision 2060. Wanataka bei ya miwa ikuwe sawasawa, aidha vile ilikuwa ama iongezeke. Tukiingia mambo ya mchele pale Mwea na Ahero, mchele umejaa kwa mastore. Huyu William Ruto na wafanyabiashara wenzake wameleta mchele kutoka nje, 500 metric tons ya mchele ambaye watu ya Mwea na Ahero wameenda kotini wanaumia. Hawa wakulima ya mchele ya Mwea na Ahero, usiambie mambo ya vision ya 2060. Wanataka usimamishe kulete mchele kutoka nje. Mchele yao inunuliwe hapa Kenya. Hapana ahidi hao mambo ya 2060. Wanahitaji hiyo pesa saa hii wapeleke watoto shule. Ukiingilia mambo ya mahindi kwa nyumbani, iko 70% crop failure kwa sababu fertilizer ililetwa gushi, fake fertilizer, so there is crop failure. Sasa wale wakulima wa mahindi hawataki waambiwe mambo ya 2060. 2060 ni mbali sana. Wanataka wasikie kwa nini waletewe fertilizer ambaye ni nzuri ya kuwasaidia. Tukiingia pale mambo ya majani chai, imewekwa levy ya 0.8% ambaye imefanya wale wananunua majani chai yetu wakatae. Sasa bonus ilikuwa 45 shillings mwaka uliopita, sasa itaenda chini. Hao wakulima ya chai hawataki hiyo levy imewekwa, hawataki mambo ya 2060. Wanataka tuangalie vile watapata faida kwa ile ukulima wanafanya ya chai. Hiyo maneno ya 2060 wachana naye. Hiyo ni vipindi, ni sinema. Hao watu wanataka kujua. Hao watu ya Kenya wanataka kujua goons umelete Kenya. Jana wameingia pale SGR ya Express Highway. Goons wameenda hapo karibu 1 hour. Wamenyang'anya watu pesa, saa na masimu na wameenda. Hakuna polisi. Na huyu rais na waziri wake walikuwa wamesema mambo ya goons imeisha. Jana tu goons wamevamia watu Express Highway pale kwa SGR. Wakenya wanataka kujua hii mambo ya goons ulilete utamaliza lini? Wacha kuambia mambo ya 2060. Hiyo ni vipindi ambayo hawezi fanya kazi. KCC hii ya Nyahururu imefungwa. Maziwa hawajalipwa mwezi 4. Ile pesa ilikuwa ilipe wakulima ndio imekuja Olokalau, ndio ilikuwa na mwagwa pale. Na hii mjumbe wenu Kwenya alikuwa anabeba pesa na gunia imejaa kwa boot, pesa ya wakulima wa maziwa. Pale Nyahururu KCC imefungwa, ile ilikuwa nasaidia wakulima wetu hapa Nyandarua. Na wanafunga kwa sababu wanataka wainunue. Wangetaka icollapse wanunue.
Hayo ndio maneno ambayo watu wanataka kujua. Na tumeona Attorney General kwa hii kikao rais amesema ati kila mtu asungumze mambo ya 2060. Ati Attorney General anapanga ati zile sheria zinataka kurekebishwa. Tuko na habari ati wanataka kupendekeza vile William Ruto ameona kura hii ya presidential hawezi pita, ati wabadilishe katiba, ati walete parliamentary system, na ndio Aden Duale anasema ndio wanunue wabunge vile walinunua, anifukuze ofisi aendelee. Yeye sasa ameona hii uchaguzi ya presidential hawezi pita. Sasa angetaka, kwa sababu wabunge ni rahisi kununua pale Ol Kalou amejua kununua raia ni ngumu. Hao raia kwanza Ol Kalou ni kichwa ngumu kama Riggy G. Si ni kichwa ngumu? Sasa ameona raia huwezi nunua. Watu rahisi kununua bei ni wabunge, isipokuwa wachache au wakina Kafamedo, wakina Wanjiku, ambaye ni watu wako na msimamo, lakini wabunge wengi ni watu ya kununuliwa. Sasa Aden Duale anasema tunataka tutoke presidential system tuende parliamentary, because rais anajua kununua wabunge ni kitu rahisi. Anaweza nunua wabunge ati wamrudishe aendelee. Hiyo ni mambo haiwezekani. Hiyo mkitaka kupindua mulete referendum, tutaiangusha. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali kubadilisha mfumo wa uongozi katika Jamhuri ya Kenya. Rais William Ruto na serikali yako, kuliko utupangie mambo ya 2060. Hiyo ni mbali. Hiyo El Niño inakuja mwezi ujao. Mpangilio yako ya kuzuia watu wauawe na El Niño, El Niño isiharibu mali ya watu, watu watasaidiwa namna gani? Hiyo ndio mambo ya maana, sio hii ya 2060. Hiyo ndio mambo tungetaka uongee juu yake.
Na mimi nasema, nimesikia Mheshimiwa Kamau akisema ati Murkomen alisema ati tukipiga kura hakuna mtu atalinda kura. Sisi tunataka tuulize Murkomen, hiyo kura unasema ni kura yako ama ni kura yetu? Ni yako ama ni yetu? Kama ni yetu tutapiga na tutalinda. Wewe mwenyewe utakuwa huko kwenu mahali inaitwa Embabu tukilia na kusaga meno, kwa sababu tutakuwa tumesukuma mtu yako nyumbani. Na wewe Murkomen uko chini sana. Wachana na maneno ya kusema maneno ya Rigathi Gachagua, huyo ako juu mbali sana. Mimi mwenyewe niliambia kiongozi yako ambaye amekupatia kazi, nikamwangalia kwa macho mimi mwenyewe akiwa karibu na mimi, nikamwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini si nilimwambia. Sasa kama niliambia mkubwa yake Murkomen ni nani? Murkomen ni nani? Hiyo nitamwachia watu wengine hapa, hao wanaomba kiti ya bunge ndio watakuwa na dini na yeye.
Murkomen, sisi tutarusha kura na tuzilinde zihesabiwe, na jioni wewe uende nyumbani, Rigathi awe president.
William Ruto mwenyewe amepoteza mwelekeo. Juzi ametoa State of the Nation, wengi wetu hata unalala unasikia majina mingi, Zimbabwe, Uganda, sijui nini. Kidogo kidogo tukiulizana ni nini Ruto amesema, tunasikia amesema sasa tutoke Singapore twende Vietnam. For heaven's sake, Vietnam kwenye walitaka kunyoga Duta, tikabariwa rekio tugeikare Singapore. Si unaona huo ni mtu hana mwelekeo. Kwa hivyo tuko tayari kumtoa William Ruto tukianzia pale Ol Kalou na hapa Nyandarua.